Papa John Raphael Bocco ni mmoja kati ya mchezaji ambaye Mziwanda nampa muda mwingi sana wa kumtafakari. Siwezi nikaibuka leo ama siku zote hizo ambavyo John Raphael Bocco alikuwa hayupo kwenye kiwango kizuri nikaanza kumlaumu. Binafsi nilikuwa nikiwasisitiza mashabiki wa Msimbazi kwamba John Raphael Bocco ni moja kati ya mchezaji ambaye anapitia ukame wa magoli na kumtukana na kumsema haimsaidii John Raphael Bocco. Ukiwa kama shabiki wa Simba lazima usimame na kuamini kwenye ubora wa mchezaji. Usiamini, usiwe shabiki wa matokeo, kuwa shabiki usiwe shabiki wa matokeo wala washabiki wa wachezaji, kuwa shabiki wa mpira. Ukiwa shabiki wa mpira utajua kwamba John Raphael Bocco alikuwa anapitia kipindi ambacho wachezaji wengi pia huwa wanapitia. Yani yeye sio mchezaji wa kwanza kupitia kwenye hicho kipindi, wachezaji wengi wanapitia. Unaweza kumuona, natoa sana mfano wa nyota mkubwa ambaye mara nyingi watu wamekuwa wakimzungumzia sana, na mimi ni Cristiano Ronaldo. Jana ndo ametoka kufunga goli yake katika mechi tatu, Ronaldo hakuweza kuingia kambani. Je, leo utasema Ronaldo ni mbaya? Utakuwa ni mtu wa ajabu sana. So ni vitu vya kawaida na naamini kabisa John Raphael Bocco yule ambaye tunamhitaji atarudi kuanzia kwenye FA mpaka kwenye ligi. Congratulations kwake, leo ameondoka na mpira, ameonyesha kwamba mimi ni captain na ni mwamba kweli kweli. Hongera, bado tunaendelea kumwombea dua, tunamwamini, tunampenda na tunaamini kwenye ubora wake. Kila ambacho amekuwa akikipitia alikuwa ni mapito, tunaamini atarudi na Bocco wetu yule ambaye tunamhitaji atarudi kwenye mfumo wake. Tunampenda, tunamjali na tunamthamini. This is Simba. Umemaliza?
Kwanza tukianza
Ona kwamba sisi ni watu ambao tunatakiwa tutafutiwe kidunia chetu fulani hivi cha kujidai na kujiburudisha. Sisi kama mashabiki wa Simba hatuwezi tukajichanganya na mashabiki wengine ambao kiukweli kabisa timu yao inaongoza ligi lakini ina papara, ina gurumashi, ina vimuemue, pressure za kupanda na kushuka. Tunaomba serikali tutafutie kinchi chetu fulani hivi, kidunia chetu fulani hivi, ikiwa ni kwa ajili ya mashabiki wa Simba tu, ili kuendelea kudumisha hii furaha yetu.
Kutokuwa na uwepo wa Pape Ousmane Sakho siku ya leo, je, kumeongeza nguvu yoyote zaidi katika kikosi?
Sidhani kama kutokuwa na Pape Ousmane Sakho, Sadio Mane wa Tanzania, Dar es Salaam toka Simba Sports Club, sidhani kama kimepunguza jambo lolote lile. Unaweza ukatazama, sisi tunaweza tukawa na majeruhi takribani 8, then timu inaweza ikacheza na ikaimprove vizuri na tukapata matokeo. Unaweza ukatazama tuna Kibu Denis, Rastaman, Fiede Demani, Badi Kila ambaye yuko nje takribani michezo kadhaa hivi. Lakini pia unaweza kumtazama mchezaji kama Hassan Dilunga ambaye mimi kwangu ni kiungo bora, pia hayupo kwenye mchezo. Unaweza kumtazama pia mchezaji kama majeruhi kama Tadeo Lwanga, engineer mkata umeme, umeme ukizimika yeye anawasha generator, hakuwepo kwenye kikosi. Tunaweza tukawa na wachezaji wengi ambao ni majeruhi, lakini unaweza ukatazama the end of the day Simba inapata ushindi, sio ushindi tu, ushindi mnono, ushindi mkubwa. Kwa hiyo sisi ndio maana halisi ya timu kubwa. Kuna watu wakikosa wachezaji wawili nanga zinapaa hivi, watu wanakaa na pressure. Sisi tukija uwanjani tunaamini kwamba tunakuja uwanjani kuja kushinda na kuja kuchukua alama tatu, aidha kwenda kuimprove kuvuka hatua nyingine, kwa maana hii ilikuwa ni 16 bora, tumevuka, tupo robo finali sasa. Kwa hiyo tunaomba kila anapotia mguu mtani na sisi tupo, lengo na dhumuni tunamdhamiria, na kama ikiwezekana yajirudia aliyojirudia mwaka jana kule Kigoma, tunawataka.
Lakini pia tuende tukazungumzie kiwango cha Ruvu Shooting ambacho wamekionyesha siku ya leo, na unahisi ni sehemu gani ambayo mliwashika Ruvu Shooting mpaka wakaruhusu mabao yote haya?
Swala la Simba kumfunga Ruvu Shooting magoli 7 sidhani kama ni story kubwa sana, kwa sababu Simba kufunga mtu magoli 7 au kumfunga mtu 8 sidhani kama ni story, kwa sababu tushafanyaga hivyo vitu. Simba kwanza 9 10 itakuwa big story, lakini haya yote ni kama marudio tu tunafanya. Lakini tumemfunga Ruvu Shooting leo goli 7 kutokana na hali ambayo yupo nayo. Unaweza kuona amepitia kipindi kigumu kumpoteza mchezaji wao. Kwa hiyo unaweza pia ukatazama kumfunga goli 7 ni tumemfunga kutokana na kile kiwango chake. Lakini swala jingine umelizungumzia la kiwango, unaweza ukatazama pia Ruvu Shooting walitoka kwenye msiba hivi karibuni, lakini pia unaweza ukatazama kipindi ambacho amepitia kidogo, inawezekana hawakuwa busy sana na mazoezi na nini, japokuwa walikuwa wana mechi. Kwa hiyo yote haya yanawezekana. Kuhusiana na kiwango chao ni kiwango kizuri, lakini mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea unaadhibiwa, na usiombe ukosewe mbele ya mnyama, maana utaadhibiwa kiadhabu ambayo una labda unaweza ukakaa nyumbani ukahisi kwamba mbona Simba kama wana unyanyasaji wa kijinsia hivi, unyanyasaji wa timu. Kwa hiyo unaweza ukatazama wamecheza vizuri, lakini ndio hivyo, wamekosea, tumewaadhibu, na ni kawaida ya Simba kuwaadhibu wakoseaji.
Okay, Mziwanda, leo ungepewa nafasi ya kumtoa man of the match siku ya leo, ungempa nani na kwa nini?
Nampa Clatous Chota Chama kwa maana ya kwamba amefunga goli tatu, lakini ndio mtu ambaye amehusika kwenye assist takriban mbili ama mmoja, unaweza ukatazama pia. So naweza nikampa Clatous Chota Chama, mara zote amekuwa bora, anaonyesha ubora wake, lakini pia congratulations kwa captain John Raphael Bocco Papa. Bado tunaendelea kumwombea na tunaamini atarudi kwenye kiwango chake bora zaidi na ataendelea kushika ile nafasi yake, kwa maana ya mwaka jana alikuwa MVP, alikuwa mchezaji bora hivyo. Kwa hiyo binafsi yangu naamini kwenye kile ambacho huwa kunakwenda, namtoa Chama, lakini pia John Raphael Bocco na wachezaji wote wa Simba kwa ujumla wamefanya kazi kubwa, maana angecheza Chama sidhani kama zingepatikana goli saba. Wamecheza wachezaji wengi. Congratulations kwa Mkude Nungunungu, amefanya kazi nzuri sana. Congratulations kwa the Wonder Kid Gibson Mwanuke, the player, yani mmoja kati ya mchezaji ambaye I feel happy nikimtazama anacheza, mchezaji ambaye ana madhara muda wowote anakuadhibu. Moja kati ya super sub ambayo imefanywa na Pablo Franco Martin, kocha wa mpira, kocha wa kabumbu, kocha wa Real Madrid, kocha wa Tic Tac, kumwingiza Gibson Mwanuke na hatimaye tumepata goli la saba.
Hii ndio Simba tunayoijua sisi na hii ndio Simba isiyonyatiwa na mdudu yoyote. Kila anayoingia hakika atatafunwa. Kwa hiyo hii ni salamu tosha, kwa sababu tulipiga hizi goli nyingi kwa Dar City wakasema hawa mmewaonea. Sasa tumepiga kwa mtu wao wa ligi ambayo wao walimfunga kwa magumashi. Penati alishika Mayele lakini ikawekwa penati. Kwa hiyo tumetoa dozi hii. Tuna hakika kabisa kwenye ligi atakoga 15 kwa sababu ile kipindi cha pili tumepiga goli ndogo tu kuliko za kwanza, kwa sababu tumepata huzuni kuwa wamefiwa.
Okay, hii inawapa jeuri ya kwenda kuingia katika michuano ya kimataifa kwa kuweza kupambana na kuweza kuchota alama zote sita ugenini.
Hii ndo nani ndo mazoezi yake. Mazoezi yake ili kwenye kimataifa umpige nani, uonyeshe uwezo. Kwa hiyo uwezo huu ndo umeonyeshwa kwamba kila mtu yuko fiti. Unamuona Bocco alokuwa na gumbizi la kukosa magoli, unamuona leo anajiposition anatupia. Umeona Clatous Chota Chama anatupia, lakini unaona na kina Banda nao wanasogeza, yani udambwi wote unatokea. Kwa bahati nzuri nilikuwa napita pale muda wa mapumziko, naenda zangu toilet, nikakutana na pasi milioni Simba wa Ulaya. Nikamuuliza, bwana wewe mzee wa tathmini, siku zote unatoaga tathmini, leo kama zimepigwa pasi ngapi? Akaniambia, ndugu yangu, leo zimepigwa kama pasi milioni 6 hivi.
Pasi
Nikamwambia, ndugu yangu, hii hadi mpira unaisha si tutafika B1? Akaniambia inawezekana.
Okay, Simba tumeona tatizo lilikuwa kwenye upande wa striker kwenye kufunga, lakini sasa hivi tunaona Chama amerejea.
Aliwezi kuonekana. Unajua Chama hata alivyokuja hakuwa hivi. Simba, yani niliwahi kufanya interview za mwanzo mwanzo wakati Chama kaingia. Yani Simba kila, ndio maana ndugu zetu wanasema hiki chama tawala. Yani wanamwambia yule, lakini kuanzia leo akili itawakaa kichwani kwamba yule sio chama tawala, yule Chama halisi. Simba ni chuo cha soka. Kwa hiyo kila tunapokwenda Chama anarudi kwenye kiwango chake. Kwa bahati nzuri Mungu alinijali ya kuona mechi ya ile timu aliyotoka Chama na wale Gendarmerie, RS Berkane na wale Gendarmerie. Niliona nikaona kabisa wale RS Berkane beki zao pakacha, nikaona Gendarmerie beki zao pakacha, lakini nikaangalia mpira gani wanaotumia. Nilikuwa naona zikipigwa pasi tatu wanapiga mbele wanakimbia. Zikipigwa pasi mbali tatu wanapiga mbele. Chama atacheza wapi? Chama anahitaji lipigwe draft. Draft iwe nyingi, watu wakishafunguka unaweka pasi ya mwisho unafunga. Mpira kama ule labda Tuisila Kisinda kwa sababu swala mwenzao, lakini kwa Chama kule kweli hapawezi. Chama amesharudi na hakika watamtamani, na Chama anaanza kufanya makubwa. Ameshapikwa na kocha na anaendelea kujipika. Kila tunapokwenda Chama atakuwa na kiwango kikubwa kuliko kile kilichokuwa mwanzo, na nyinyi wote mashahidi mnaona. Ukimwangalia Chama mechi ya Dar City, ukimwangalia na hii, ukimwangalia na ligi, unaona ya hii zaidi. Sasa tunayokwenda ya mbele utashangaa huyu Chama ni mtu wa aina gani.
Nafasi ya kufuzu kama ya
Sahihi sahihi kabisa. Wale wenzetu ndio maana nikasema beki zao pakacha kote kote. Kwa sasa hivi timu hii iliyojiunga na inafanya vizuri, ukimwangalia Banda amekuja ameshangaa kwa nini Sako acheze mimi nisicheze? Kwa sababu wale walikuja na kiwango kizuri, lakini ikawa limepita tu upepo mchafu, wakaonekana Hawafai. Hata wenzetu wakawa wanasema Simba wamesajili magalasa, wakawa wanafikiria pia dirisha dogo tutawatema, lakini wapi tumekuwa nao. Unamuona Banda sasa hivi kiwango chake, unamuona kabisa akibakia na mtu mmoja anaweza kumpukucha, akabakia wa pili amempukucha, anasogea mbele, anapiga assist, anaweza yeye mwenyewe kufunga. Huyu ndio Banda. Kwa hiyo tunavyoangalia mbele tuna viberenge vingi sana. Hata kwa kuwa Chama tunamkosa mechi ya kimataifa, tunakosa udambwi, lakini kuna udambwi mwingine uje. Wakili Msomi naye kashaingia, ina maana Bernard Morrison atafanya makubwa kwenye kimataifa. Tuna hakika kama hatujatolewa fainali basi tunachukua kombe.